Akili zetu, masikio yetu, ili tuweze kutambua kile ambacho Mungu amekuja kukifanya mahali hapa. Yesu alipofika katika mji ule, ukisoma katika kile kitabu cha Luka, Luka sura ile ya 19 mstari wa 41, Biblia inasema alipofika karibu aliuona mji akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zinakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote. Mstari wa 44, watakuangusha chini wewe na watoto wako, ndani yako wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Tunapaswa kutambua majira na nyakati. Nyakati tunazoishi sasa hivi ni nyakati za mwisho. Huu ni wakati ambao kila mwanadamu anapaswa awe makini, awe macho, afungue macho na masikio yake ili kuweza kuona, kutambua, kuelewa ya kwamba nyakati tunazoishi sasa hivi ni nyakati za hatari. Huu ni wakati ambao Kristo Yesu analilia dunia hii, kwa sababu dunia imefika wakati wa kuingia kwenye mateso, lakini cha ajabu ni kwamba dunia haina taarifa. Nikisema habari za dunia, ninazungumza na Isike ikiwa ni sehemu, ninazungumza na Kibaha ikiwa ni sehemu, ninazungumza Dar es Salaam ikiwa ni sehemu, ninazungumza kwamba China ikiwa ni sehemu, dunia nzima ikiwa inawajibika katika hayo. Yesu Kristo anatoa machozi yake kila itwapo leo. Kwa nini anatoa machozi yake? Kwa sababu anaikumbuka gharama aliyoilipa pale Calvary. Anaikumbuka gharama aliyoilipa pale Golgotha. Anakumbuka jinsi alivyoacha enzi na mamlaka yake. Yeye kama Mungu akashuka duniani kuja kukomboa watu wake, kukomboa uumbaji wake, ili itakapofika majira yake na wakati wake aliyokusudia mwanadamu aweze kwenda kuishi pamoja naye katika ile furaha na raha ya milele, basi mwanadamu aweze kufikiria wakati huo akiwa katika furaha. Lakini kila anapotazama, kila anapotazama, kila anapoangalia, kila anapotafuta dunia, aione dunia ambayo yeye alikufa kwa ajili yake, aione dunia ambayo yeye alilipa ile gharama ya maisha yake, nafsi yake, alipoisalimisha, akaisalimisha ili mwanadamu aweze kuishi maisha ya furaha. Kila akiitazama dunia, anaiona dunia ikiwa katika mwelekeo mwingine. Tunaposema kuitazama dunia, tunaitazama ama naitazama dunia kwa maana ya uumbaji wake ulioko ndani ya dunia. Maana Biblia inaniambia ya kwamba dunia hii itakunjwa kunjwa kama karatasi na itatiwa kibiriti, itachomwa, na kamwe dunia hii haitaonekana tena. Vyote tunavyoviona hapa duniani leo hautaviona tena. Vyote unavyovisikia duniani leo hautavisikia tena. Sijui mwanadamu unawaza nini juu ya hili. Inawezekana umejidanganya nafsi yako ama umedanganywa nafsi yako ya kwamba haya ndiyo maisha, kwamba utaishi hapa duniani, kwamba utaishi na kuishi na kuishi. Lakini nataka kusema na wewe neno moja, ya kwamba baada ya maisha haya hapa duniani kuna maisha tena, ambaye maisha haya yanaitwa ni maisha ya umilele. Na maisha haya ya umilele yanakuhusu wewe uliye mwanadamu. Hayamuhusu mbuzi wala paka wala ng'ombe, hayahusu gari wala mti wala bahari. Vyote hivi vilikuwa ni uumbaji wa Mungu ambavyo alivifanya viweze kututumikia sisi.
Lakini maisha ya umilele yanamhusu mwanadamu ambaye ni wewe uliye nyumbani kwako, ni wewe uliyekaa huko unanisikiliza, ni wewe uliyekataa kusogea mbele za Bwana, ni wewe uliyesogea mbele za Bwana, ni wewe uliyekataa kusikia jina la Yesu, ni wewe uliyekataa kusikia injili ya Yesu, ni wewe uliyetukana jina la Kristo, ni wewe. Nikamsikia mwingine anasema eti mvua ya Mungu inanyesha, Mungu kila siku anakojolea ardhi hii. Matusi ya kumtukana Mungu ni wewe. Mungu alikuandalia maisha ya umilele, kwamba baada ya maisha haya kuna maisha. Sikiliza nikueleze mwanadamu unayenisikia, unayesikia sauti hii iliyokanyaga hapa ishike. Ni Mungu anasema na wewe ya kwamba amekuhesabia siku za kuishi hapa duniani, amekupa siku za kuishi hapa duniani. Ukifika miaka 40, kwanza ukifika miaka 30 mshukuru Mungu, kwa sababu leo hii shetani ameamua kuchukua vijana wanaojivuna, wanaosema kwamba si ndio wakati wetu, lakini shetani amesimama na kusema aha, ndio wakati wenu na nyinyi ndio mavuno yangu, kwa hiyo mimi nitawavuna. Kwa hiyo kijana, mahali popote ulipo, unayejivunia ujana wako, nataka kusema na wewe leo ya kwamba ukumbuke kwamba kuna muumba aliyekuleta duniani, na alipokuleta duniani kuna siku wewe ni mavuno yake, atakuja kukuvuna. Na atakapokuvuna, mimi sijui utasimamaje mbele yake, sijui utakuwa katika faida, sijui utakuwa katika hasara. Ni huzuni na hasara kwa mkulima ambaye alipanda shamba lake, akapanda mazao yake, akapanda mahindi yake, akapanda marage yake, akapanda mazao ya aina yoyote aliyoweza kupanda katika shamba lake, na akapita shambani wakati wa kuvuna ulipofika. Alipofika hapo akakutana na yale mahindi ambayo juu yamebeba maganda, yamefunika mahindi, lakini alipoanza kuyafungua yale mahindi, kufungua yale maganda, akakutana na mabuu, wadudu wako ndani wanakula yale mahindi. Shamba langu nimepanda mahindi yangu, mti umekuwa, umezaa, mahindi yametoka, matunda yametoka. Sasa nimekuja kuvuna, nakuta wadudu wako ndani ya mahindi yangu. Mwembe nimeupanda katika shamba langu, nimeuvumilia, nimeumwagilia, nimeuvumilia miaka 6, 7, na miaka hiyo yoyote itakayotokea ya kwamba mwembe huo umeanza kuzaa. Nikaona maembe yale, matunda yameanza kumea, matunda yameanza kuonekana. Yakianza kuonekana yanatoa majani yake, yanatoa yale maua kuonyesha dalili ya kwamba aha, kuna matunda yanaenda kutokea mahali hapa. Lakini matunda yale ambayo yalikuwa yanatakiwa yatokee mahali pale, sawa, yamefika. Mwenye mti ule, mwenye maembe yale akafika mahali akasema, siwezi kuchuma maembe yangu yakiwa mabichi, nitayachuma yakiwa yameiva ili niweze kuyala, maana nikiyachuma yakiwa mabichi sitaweza kula maembe yangu nikafurahi. Kwa hiyo akasema nitayaachilia mpaka yatakapofika hatua ya kuiva. Asijue ya kwamba kuna wadudu wamepenya na kutoboa maganda yale na kuingia ndani ya maembe yale na kuanza kula ule utamu, ile nyama iliyoko ndani ya maembe yale. Mwenye shamba anakuja anaanza kutungua maembe yake, anayatungua akiangusha chini. Anapokwenda kukata ili aweze kula, anakutana na mabuu ndani ya maembe. Hasara, hasara. Tunda limekaa kwenye mti kwa muda wa miaka, kwa muda wa miezi, kwa muda wa siku kadhaa, kwamba liweze kuliwa. Mwenye shamba ameliachilia ili liweze kuiva, lifikie hatua ya kuliwa, lakini haikuwezekana kuliwa. Sijui mwanadamu unawaza nini? Nimeanza kusema na wewe kijana, nasema na wewe kijana, nikianza kuanzia umri wako wa utoto. Umewaza nini juu ya maisha yako? Ama umefikiri nini juu ya maisha yako? Unapoendelea kuwaza juu ya maisha yako ya mbeleni hapa duniani, endelea kuwaza na juu ya maisha yako ya umilele ukitoka hapa duniani, kwamba maisha yako ya umilele yanasemaje mbele yako, kwa sababu maisha yako ya umilele yanatangazwa na maisha yako ya sasa.
Sasa wewe kijana ambaye umesema kwamba haya ndiyo maisha, ukasema kwamba maisha ndiyo haya kwangu, natakiwa kuenjoy maisha, kumbuka kuna maisha ya umilele pale mbele. Na nimesikitika sana, maana shetani anachukua vijana kuliko anavyoweza kuchukua watu wengine. Zamani tuliona wazee wakifa, sasa hivi tunaona vijana wanakufa. Vijana wanachukuliwa, ukifumba na kufumbua wameenda. Unakuwa na kijana wako, wewe ni mzazi, umemlea vizuri tangu akiwa mtoto, unamwandalia future, siku za mbeleni. Unasema mtoto wangu nataka awe daktari, nataka mtoto wangu awe rais, nataka mtoto wangu aje akawe mtu mkuu, nataka mtoto wangu awe mfanyabiashara mkuu. Ni sawa na yote ni mema, lakini unamleaje huyo mtoto ili aweze kufikia hapo? Maana Biblia inasema katika Mithali sura ile ya kwanza mstari ule wa 7 ya kwamba kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa. Unamleaje mtoto wako akiwa bado mdogo? Unamwachaje mtoto wako anatukana matusi ya nguoni? Unamwachaje mtoto wako ananena maneno yasiyo sahihi? Alafu unasema unamwandalia maisha ya baadaye. Kumbuka unamwandalia maisha ya hasara, lakini unavyomlea mtoto wako ndivyo anavyokwenda kukua na kuishi, na ndivyo atakavyofikia mwisho wake ulio mwema. Maana Biblia inasema mlee mtoto wako jamani, mlee mtoto wako vizuri, mlee mtoto wako, mlee vizuri, na hata isahau njia hiyo kamwe, hata atakapofika kuwa mzee. Sijui wewe unamwandaa mtoto wako kufikia wapi. Ndivyo ambaye sasa vijana wanatusumbua leo. Leo wamejaa vibaka. Nimeona vijana wadogo, vijana ambao hata hawajafika form 1, lakini wamekuwa ni vibaka, wamekuwa ni waizi, wanapiga watu barabarani, wanaibia watu barabarani, wanapanda kwenye nyumba za watu, wanaiba. Na wewe mzazi umenyamaza kimya. Unamleaje mtoto wako? Unamwandaa kumpeleka wapi? Lakini nataka niseme na wewe ya kwamba kuna maisha baada ya maisha haya, na wewe mzazi unawajibika mbele za Mungu juu ya mtoto wako. Isikie sauti hii leo. Usije ukafikiri kazi ni kutotoa tu, kazi ni kulea. Maana kulea ndio unakwenda kuwajibika. Mtoto wako anapotoka nyumbani kwako, nyumbani kwao, unajua anakwenda wapi, na anaporudi unajua ametoka wapi. Mzazi, ni wajibu wako, unawajibika katika hilo, kwa sababu kuna maisha baada ya haya. Kuna maisha ambayo kwa maisha hayo unamwandaa mtoto wako kwenda kuishi maisha mazuri ya umilele, ama unamwandaa mtoto wako kwenda kuishi maisha ya kilio. Sikiliza nikueleze, yamkini labda hufahamu. Ni kweli mara nyingi tumefikiri kwamba maisha ndio haya tulionayo duniani, lakini nataka niseme na wewe, maisha sio haya tulionayo duniani. Maisha ni yale tunayoyaendea. Haya tunayoishi hapa duniani ni maandalizi ya maisha yetu ya baadaye, kwamba maisha yetu ya baadaye ndiyo hayo ambayo tutakwenda kuishi milele na milele. Sasa fikiria, tuna sehemu mbili peke yake ambazo zinatukabili sisi wanadamu kwenda kuziishi. Tuna katika ufalme wa Mungu ambaye hakuna anayeingia katika ufalme huo, sharti kwanza awe amejikabidhi kwa Bwana, awe ameyakabidhi maisha yake kwa Mungu, awe ameachilia maisha yake kwa Bwana Yesu, awe amemkabidhi Yesu maisha yake, awe amesema Yesu, wewe ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Huyo ndio atakwenda kuishi katika ufalme ule. Na yule anayeishi maisha mema, kwamba nimesha kupokea Kristo, nimekubali kuishi sawasawa na mapenzi yako, nimekubali kutii sheria zako, nimekubali kutii amri zako, huyo ndio atakaye kwenda kuishi milele kule pamoja na Bwana Yesu. Sasa sijui wewe kijana unayeishi leo una mpango gani juu ya maisha yako ya baadaye? Kwamba umejiandaaje kwa ajili ya kwenda kuingia katika ufalme ule? Umejiandaaje? Umejiandaaje? Una matazamio gani? Una mategemeo gani? Sehemu hiyo inahitaji mtu ambaye ameokoka, inamhitaji mtu aliyemkabidhi Yesu maisha yake. Maisha yako wewe umemkabidhi nani? Maisha yako wewe umempa nani? Maisha yako wewe umemkabidhi nani? Maisha yako wewe umempa nani? Maisha yako unayoyaishi kila siku, ukiyachunguza na kuyatazama, unaona nini mbele yako? Je, unaiona jela? Kama unaishi maisha ya kuwa kibaka, unaiona jela mbele yako. Kama unaishi maisha ya uzinzi, Unauona ukimwi mbele yako. Kama unaishi maisha ya wizi, unaona jela mbele yako. Unaishi maisha gani? Hata ndio ukaione mbele yako. Na kama unaiona mbele yako kwamba ni jela, sio jela ya duniani peke yake. Tambua kwamba wewe ni mfungwa kuanzia sasa, kwamba ulianza kufungwa katika kifungo cha rohoni. Kwanza shetani ndio alitangulia kukufunga, akakufunga kwa pingu zake, akakufunga kwa nyororo zake, akakufunga kwa sirisiri zake, akakufanya uwe mtumwa wake, akaweka roho chafu ndani yako ili itembee na wewe, uendelee kuiba ili maisha yako yaishie kwake. Sijui unaona nini mbele yako. Sijui unaona kitu gani mbele yako. Sijui unayaona maisha gani mbele yako. Sijui una matazamio gani mbele yako. Unatazamia nini baada ya maisha haya? Unategemea unaenda wapi baada ya maisha haya? Yesu aliutazama ule mji, akaulilia, akasema, laiti mji huu ungetambua ya kwamba huu ni wakati wao wa kujiliwa kwao. Na mimi nasema na wewe mwana wa Isike, laiti ungetambua kwamba huu ni wakati wa kujiliwa kwako. Ni wakati ambao Bwana amefanya maamuzi kushuka, kuacha kiti chake cha enzi, akashuka kupitia wajoli wake aliyowatuma kukanyaga katika ardhi hii, ili wewe usiende jehanamu ya moto, ili wewe uingie katika raha ya milele. Sikiliza nikueleze, wacha kuangalia vitu vinavyodanganya hapa duniani. Kila kitu kinachoonekana hapa duniani sio original. Original iko mbinguni, kwamba mbinguni ndiko kuliko na majumba ambayo majumba yale yamejengwa kwa vito vya thamani. Mbinguni kuna barabara hazijajengwa na lami, bali zimejengwa kwa almasi na lulu, zimejengwa kwa vito vya thamani, kwa vito mawe yale ambayo duniani yamefichwa ardhini, lakini mbinguni ndiko tunapokwenda kuzikanyaga. Sijui umejiandaaje kwenda kukanyaga diamond, ama hapa duniani unaona diamond kwa sura gani? Sijui umejiandaaje kwenda kukanyaga lulu, ama hapa duniani unaiona lulu kwa sura gani? Mimi nataka ukaichuchumilie lulu ya kule mbinguni. Mbinguni ndio uende ukazichezee kama mnavyochezea gololi hapa. Sikiliza nikueleze. Nikapewa historia ya kwamba hizi gololi zilikuja kwa sababu wakoloni walikuja wakadanganya Waafrika, wakawachukua almasi wakawatengenezea gololi. Sijui machoni kwako unaona gololi, kama sijui machoni kwako unaona almasi. Mimi naiona almasi ya mbinguni. Ndiyo maana niko katika mji wa Isike kusema na wewe mwana Isike ya kwamba Yesu ameshuka hapa. Yesu ameshuka katika mji huu kwa ajili yako wewe ambaye unastahili kuingia katika mji ule, katika raha ile ya milele, ili ukaishi katika sehemu ile ya raha. Sikiliza nikueleze mwana wa Isike. Sikiliza nikueleze unayeishi hapa Isike. Yesu Kristo asingeacha enzi yake na mamlaka yake akaja kukanyaga hapa duniani kwa ajili ya kutuokoa sisi kama kungekuwa hakuna mahali anatupeleka. Yesu ametuandalia makao. Anasema katika Yohana Mtakatifu sura ile ya 14 mstari ule wa kwanza, Biblia inaniambia ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mumwamini Mungu, muniamini na mimi, maana nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi. Hayo ndiyo makao nasema na wewe leo, ya kwamba Yesu aliacha enzi na mamlaka akaja hapa duniani ili tukiondoka hapa duniani kwenye hizi nyumba zetu ambazo tunafikiri kwamba ni nzuri sana, ambazo tumehangaika nazo, tumetoka jasho, wengine wameiba ndio wakajenga nyumba, wengine wamedhulumu ndio wakajenga nyumba ili waweze kulala ndani. Sasa nasema na wewe kwamba wengine wamefanya ukahaba wakajenga nyumba ili waweze kulala ndani. Sikiliza nikueleze, na wengine wamedhulumu watu nyumba hizo ili waweze kulala ndani. Lakini nataka kusema na wewe neno moja. Kuna mahali kwenye nyumba nzuri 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 isiyo na gharama.
Hallelujah.
Gharama ni moja tu, ya wewe kumpa Yesu maisha yako.
Hallelujah.
Gharama ni moja tu ya wewe kumkataa shetani na kumjia Kristo. Gharama ni moja tu ya wewe kuyaishi mapenzi yake Kristo. Gharama ni moja tu ya wewe kumkubali Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Gharama ni moja tu ya kumwachia Kristo Yesu maisha yako ayatawale.
Amen.
Hiyo ndio gharama ulionayo ya kuweza kukuingiza katika mji ule ulio mtakatifu, mji ambao hawataingia wachafu, mji ambao wazinzi hawaingii, mji ambao waizi hawaingii, mji ambao wanaosema uongo hawaingii, mji ambao walio na unafiki hawaingii, mji ambao kinyonge chochote hakiingii. Kwa nini unakubali kuishi katika unyonge hapa duniani? Na tena ukitoka hapa, sijasema na wewe wala sijakueleza huko kwengine kwa pili, bado nazungumzia kule kwa kwanza. Nimekuambia kwamba maisha yetu ya umilele yamebeba sehemu mbili tu. Sehemu ya kwanza ndio hii inayozungumza na wewe, ya kwamba hauna gharama nyingine, gharama yako ni moja tu. Utakuja hapa mbele, nitaomba na wewe, ndio gharama yako. Alafu ujifunze sasa, ukae katika neno la Mungu, ujifunze maneno ya Mungu, ubadilike tabia zako, uanze kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Chochote unachokifanya kiwe kimebeba uhalali ndani yake, ndio gharama yako ya mjini. Huna sababu ya kwenda kuvunja benki ili upate mamilioni ya hela ndio ukajenge nyumba ya kuishi. Huna sababu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu wetu ametutuma katika mji huu wa Isike ili tuweze kuja kusema na wewe, tukuletee Yesu, Yesu Kristo, yule aliyekufa pale msalabani, yule aliyeacha enzi yake na mamlaka yake akashuka hapa duniani ili aweze kukuokoa wewe, akukaribishe kwake, akukaribishe kwake, akukaribishe kwake, ukaishi pamoja naye.
Hallelujah.
Sikiliza nikueleze. Sasa hivi unaweza ukafikiri kwamba ni historia tu. Nasema na wewe kwamba hii si historia, hii ni kweli, amina na hakika. Kuna siku tutamuona. Biblia ninayosoma inaniambia ya kwamba Yesu alikuja kutuokoa na atarudi tena kutuchukua. Lakini atakapokuja hatashuka hapa duniani. Atakapokuja hatashuka hapa duniani, atabaki mawinguni. Kwa nini? Kwa sababu alipokuja mara ya kwanza alikuwa amevaa mwili wa dhambi. Alikuja ili aihukumu dhambi inayokutesa wewe leo, dhambi ambayo umeshindwa kuiacha leo. Nimekuja kwako na taarifa hii ya kwamba Yesu alishaihukumu dhambi hiyo. Kama ni wizi unakusumbua, Yesu alishaihukumu wizi. Kama ni uzinzi unakusumbua, Yesu alishahukumu uzinzi. Kama ni uongo unakusumbua, Yesu alishahukumu uongo. Kama ni uchawi, Yesu alishahukumu uchawi. Chochote kile ambacho kinachokutesa, Yesu alishahukumu pale msalabani. Alikuja mara ya kwanza kwa ajili ya kuihukumu dhambi, dhambi ambayo imetesa watu duniani, na huna sababu ya kuteseka wewe ambaye umezaliwa baada ya Kristo Yesu kuja. Maana Kristo Yesu alipokuja, alishuka, alikufa na alishuka mpaka kuzimu, akaenda akawatoa wale walioshikiliwa na shetani, waliokufa kabla ya Yesu. Kabla ya Yesu kuja, alienda akawafufua kule wale waliokufa katika haki. Aliwatoa. Aliwatoa kina Nuhu, aliwatoa wote ambaye walikufa wakaishi huko kuzimu, ili wakati utakapofika tuweze kukusanyika pamoja katika utawala wake wa mbinguni. Na wakati huo utakapofika ni upi? Sikiliza nikueleze, wewe unayeishi hapa Isike, sikiliza niseme na wewe mwana Isike, wakati ni upi? Wakati ni ule ambao Yesu Kristo atakapokuja kulichukua kanisa lake. Kanisa lake ni lipi? Kanisa lake ni wewe uliyekubali ama utakayekubali leo kumpa Yesu maisha yako. Yesu Kristo anaishi milele na atarudi kuja kutuchukua. Na hata ikitokea maisha yako yakakatika, ukaondoka duniani kabla Yesu hajakuja, mshukuru Mungu wewe uliyekufa katika Bwana, kwa wewe unayeondoka katika Bwana, maana Yesu anasema ni furaha, ni shangwe na furaha na vigelegele, maana yeye hufurahishwa na kifo cha mwenye haki, cha mtakatifu. Sikiliza nikueleze, mbingu huwa inashangilia na kufurahi wakati mwenye haki mmoja anapoondoka hapa duniani kuelekea katika uzima wa milele. Mbingu inashangilia na kufurahi wakati mwenye haki mmoja anayeondoka hapa duniani na kwenda kuishi kule mbinguni. Lakini nataka kusema na wewe, mbingu inahuzunika, inahuzunika, inahuzunika mwenye dhambi mmoja anapoondoka hapa duniani. Na kwa taarifa yako, nikupe taarifa leo, maana yamkini umekuwa huzijui takwimu. Takwimu za kiroho zinasema hivi: wanaoingia katika mlango ule ni wachache. Maana Biblia inasema njia ile imesonga, imesonga na ni nyembamba, na wanaoiona ni wachache. Sasa sijajua kama wewe umeshaiona. Kama hujaiona, Yesu yuko Isike wiki hii, yuko hapa Isike, amekuja kukuonyesha njia hiyo kwamba ni njia ya wokovu, ili ukapate kuiona. Maana njia hiyo haionekani kwa njia nyingine yoyote, haionekani kwa jinsi nyingine yoyote, isipokuwa ni pale unapomkubali Kristo ndipo utakapoiona njia hiyo. Njia hiyo haionekani kwa jinsi yoyote, ni mpaka pale utakapokubali kuyaachilia maisha yako kwa Kristo Yesu, ndipo utakapoiona njia hiyo. Lakini anasema njia ile ni pana na ni nene, ni pana iendayo upotevuni. Kwa nini ni pana? Ni pana kwa sababu tamaa zinazokamata dunia hii ni nyingi. Kuna tamaa za kila sampuli. Kuna vitu watu wameshikamana navyo wakadhania kwamba hayo ndiyo maisha, wakafikiria kwamba ndivyo inavyotakiwa kuishi hapa duniani. Lakini nimesimama hapa kusema na wewe kwamba hayo siyo maisha. Hayo yanakupeleka upotevuni, katika ile njia pana, katika ile njia pana ielekeao katika upotofu, njia ambayo wengi wanaipita wakifikiri kwamba ndio salama. Ndio maana leo hii wanaotenda dhambi ni wengi. Asilimia kubwa ya watu wanaoishi duniani maisha yamekuwa sio ya kumpendeza Mungu. Ndio maana Yesu akasema na injili yake ikahubiriwe kote kote, ikahubiriwe kila mahali. Hilo ndio agizo aliloliacha kila mahali duniani, katika miisho yote ya dunia injili yake lazima ifike. Na ndiyo maana tuko Isike sasa, kwamba hii ni zamu ya Isike, hii ni zamu ya mahali hapa. Na wewe unayesikia sauti hii, usifanye moyo wako kuwa mgumu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Tambua ya kwamba Yesu Kristo ameshuka mahali hapa. Tambua ya kwamba Yesu Kristo amekujilia leo. Tambua ya kwamba Yesu Kristo amekushukia wiki hii Isike. Huu ni wakati wako, usiupoteze. Nimeona watu waliopoteza. Nimeona watu waliopoteza majira kama haya. Ninakumbuka miaka imepita, nilikuwa na shemegi yangu mmoja mzuri ambaye tulikuwa tunapendana, yeye na mke wake. Akawa ameondoka siku moja asubuhi, ameenda zake kazini, na alipofika ofisini kwake alifanya kazi yake vizuri kama ilivyo kawaida ya wanaokwenda ofisini. Akamaliza kazi yake vizuri, akarudi nyumbani kwake. Nyumbani mchana, jioni saa 9 anatoka kazini, anarudi nyumbani kwake. Anafika nyumbani, mboga imeshapikwa na mke wake. Mke wake anamwambia, ngoja baba nikusongee ugali. Mke wake anakaa hapo jikoni amsongee ugali mme wake. Amefika nyumbani na mme wake amejiandaa, amekaa hapo kwenye kochi na shati amevua tayari kwa ajili ya kula ugali. Ugali unasongwa na mama pale jikoni. Nyumba zetu tunazijua tunazoishi zetu za Kiafrika, Mama yuko hapo pembeni na jiko lake anasonga, na baba amekaa hapo pembeni na kochi lake amekaa. Wanazungumza huku ugali ukichongwa. Mama bila kuelewa nini kinaendelea, alishangaa akaona mume wake anachopoka mbio, anatoka nje. Mama akashangaa, ugali ukawa mchungu kusonga, anatoka nje, anakimbia, anapiga kelele, jamani, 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 mshikeni huo. Watu wanashindwa kuelewa ashikwe nani, maana watu wanamjua yule ni mtu mzima na akili zake, lakini sasa anakimbia akiwa kifua wazi, anakimbia, anakimbia, anakimbia barabarani. Ndio wanaume huko mbele mbele, mama anakimbia ameweka kichwa mkono kichwani. Ugali uliachwa jikoni kwa taarifa yako, kwa sababu aliyekuwa anasongewa ugali alikimbia. Anakimbia nini? Alikuwa anakimbia kifo. Alifikiri kwamba kifo kinaweza kukimbiwa, na mimi nataka kusema na wewe kwamba kifo hakikimbiwi. Akakimbia yule baba, wakamkamata. Anasema niacheni, niacheni. Anapiga kelele, anaongea na watu ambaye wengine hawawaoni hao wanaoongea nao. Alikuwa anaongea na nani? Anasema mimi siendi, siendi. Wanajaribu kuondoa mikono yake kwa wale waliomshikilia, wanamrudisha nyumbani, anapambana nao aendelee kukimbia, lakini wale wameendelea kumshikilia, wamekazana wanaume, wanamshikilia, wanamrudisha nyumbani. Yeye ameng'ang'ana. Kwa nini? Alikuwa anaona vile visivyoonekana kwa macho ya damu na nyama. Ndio maana nimekwambia kuna maisha baada ya maisha haya ambayo huwezi kuyaona mpaka umpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Akakimbia yule baba, wanashindana na wale watu, wanamkamata, wanamrudisha nyumbani. Wakamrudisha, wakafanikiwa kumkalisha kwenye kochi alilokuwa amekaa. Baba yule alikaa kwenye lile kochi. Mama anajaribu kuuliza ni nini? Watu wamesimama sasa. Unajua tena nyumba zetu za mtaani hakuna dogo. Kila mmoja alianza kushangaa, baba huyu tunamjua, aliondoka asubuhi akienda kazini, amepita njia hii akirudi kutoka kazini, amevaa shati lake, mbona sasa hana shati? Alafu ameshikiliwa. Kwa hiyo msururu wa watoto, msururu wa watu ukawa unafuata nyuma, ikawa ni sinema hiyo tayari ya bure, watu wanaifuata. Wamerudi, wamekaa, wamemkalisha mlango, watu wamejaa tele, wanataka kujua kuna nini. Baba yule amekaa pale, yeye anaona anachokiona, watu wakiwa wanashangaa shangaa pale, eti wanamuuliza kuna nini? Kumbe mwenzao ashahama katika ulimwengu huu wa damu na nyama, ameshaingia katika ulimwengu mwingine. Anaona kule anakoelekea ni wapi, ndio maana alikuwa anakimbia. Ndio maana mwanzoni nimesema na wewe nikasema, unaona nini? Unatazama nini mbele yako? Unaona nini mbele yako? Baba yule aliondoka asubuhi nyumbani kwake, hakuwa ameona kitu mbele yake, hakuwa ameona chochote mbele yake. Amekaa kazini kwake, hakupewa taarifa ya kitu chochote, wala hakuona chochote. Alirudi nyumbani akiwa hana taarifa ya chochote na wala hakuwa ameona chochote. Na mimi nakuuliza, unaona nini wewe? Unaona nini? Mungu alimuuliza Yeremia, unaona nini? Na neno la Bwana limekujia leo. Wewe unayesikia sauti hii, unaona nini? Unaona nini?
Asante Yesu.
Yule baba aliona kile ambacho watu wote waliokuwa pale wanamzingira walikuwa hawakioni. Aliona kile ambacho hata mke wake alikuwa hakioni. Sikiliza nikueleze, hakuna kitu hapa duniani kinaweza kikakuzuilia wakati unatakiwa kuondoka. Lakini cha msingi ni kwamba wapaswa kujiandaa katika kuondoka kwako. Mke mzuri aliyokuwa naye hakuweza kuzuia kuondoka kwake, kwa sababu alipokaa pale chini wanamuuliza, yeye anawatazama, alikuwa hawaoni tena, alikuwa anaona wale waliokuwa wanakuja kumchukua. Na kila alipokuwa akikaa anajaribu kurusha ngumi, anajaribu kurusha mikono yake, ilikuwa inapiga hewa katika ulimwengu wa damu na nyama, lakini katika ulimwengu wa roho ilikuwa inapiga mahali.
Haleluya.
Alikuwa anajaribu kushindana na mahali alipokuwa anakwenda, kwa sababu wakati umefika wa yeye kuondoka, lakini hakutaka kwenda mahali alikokuona kwamba anaenda. Nasema na wewe mwanaisike huko mahali hapa, wewe unaona nini?
Na itakapofika siku yako ya kuondoka, utakuwa unaona nini? Natamani uone malaika waliokuja kukuchukua. Natamani uone lile jeshi la mbinguni litakalokuwa limekuja kukuchukua. Maana mbinguni kuna magari Bwana yanayokuja kutuchukua Bwana, yanaendeshwa na malaika Bwana. Malaika wanatumwa kuja kutuchukua. Unataka uone hicho, ili siku inapofika wakati umekaa katika hali ambayo aliyokaa nayo baba huyu, usirushe ngumi. Unarusha ngumi kwa nini? Usirushe ngumi, bali utabasamu na uweze kuaga watoto wako, uweze kuaga wazazi wako, uweze kuaga marafiki zako. Bwana anakutengenezea njia, hata kama ni miezi mitatu. Sikiliza nikueleze, mtu hufa miezi mitatu kabla hajafa. Kama ulikuwa hujui, anakufa miezi mitatu kabla hajafa. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake ni kwamba anapewa muda wa kutengeneza mambo yake miezi mitatu kabla, siku 90. Unaona mtu anaanza kuongea vitu vya ajabu ajabu. Ndipo atakapoondoka mtasema jamani, jamani, alijua kwamba anaondoka ndio akasema hiki. Bwana, baada ya kabla ya wiki mbili hata mimi alisema hivi. Alikuja hata kwangu, alikuja, tulikuwa hatuongea tupatani, lakini kamwona amekuja, akaja akanisalimia, akasema tupatane tusameheane. Huyu alikuwa anaandaliwa kwenda kwa Mungu. Kwa hiyo alikuwa amepewa kutengeneza mambo yake kwa sababu alikuwa anaona alishafunguliwa katika ulimwengu wa roho. Siku zake zimeshaisha hapa duniani. Kwa hiyo anatengenezewa njia ya kwenda kule kunakostahili. Wewe unatengenezewa na nani njia? Unatengenezewa na nani njia? Je, utatoka mbio kama alivyotoka yule baba? Utakimbia kutoka chumbani kwako usiku, fungue mlango ukimbie? Lakini kwa taarifa yako, kifo hakikimbiwi.
Hallelujah.
Baba yule alijaribu kukikimbia kifo, lakini hakuweza. Hakuweza kukimbia kifo.
Hallelujah.
Hakuweza kukimbia kifo. Alikimbia na watu walimshika wakamrudisha nyumbani, lakini hakukiacha kifo kule barabarani walikomkamatia, maana kilikuwa kimeshamvaa. Na walipomrudisha pale nyumbani, alipokaa kwenye kochi lile, wakati bado wanasubiri atoe majibu, majibu yalikuja, majibu yalikuja, na majibu yale yalikuja kwa sura hii. Sikiliza nikueleze. Baba yule alipokaa pale, baada ya kuzipiga ngumi zake, baada ya kuangalia watu bila kuwaona wakiwa wamemzingira pale, alimaliza kwa kulaza kichwa chake kwenye kochi na akaondoka duniani.
Hallelujah.
Alikuwa na mke wake pale amesimama, lakini hakuweza kumuaga. Kwa nini? Alikuwa ameshaona kule anakoelekea. Uwezo wa kufanya hilo hakuwa nao. Yesu amekuja Isike wiki hii akutengenezee uwezo huo, akutengenezee uwezo wa kutengeneza maisha yako kabla hujaondoka duniani, ili inapofika zile siku ambazo zimekukubalia wewe kuondoka hapa duniani, akwambie mwanangu Hellen, wakati wako wa kurudi nyumbani umefika. Sikiliza nikueleze. Paulo akamwambia Timotheo katika Timotheo wa pili sura ile ya 4 mstari ule wa 7. Akamwambia, jamani Timotheo, umekaa na mimi siku zote, nimekufundisha kazi siku zote, ulifikiri utakaa na mimi, lakini leo nina taarifa mpya kwako. Nina taarifa mpya kutoka kwa Bwana kwako wewe. Taarifa inayosema hivi: wakati wa kuondoka kwangu umefika. Wakati wa kumiminwa kwangu umefika. Wakati wa kufa kwangu, kufariki kwangu kumefika. Na kwa sababu hiyo natakiwa niondoke. Na ninapoondoka natakiwa nikabidhi kijiti cha huduma hii ambaye Bwana amenipa. Wewe inapofika siku ya kuondoka, unakabidhi nini nyuma? Ama unaacha vita kwa familia yako? Unaacha watoto wanauana kwa sababu maisha yako uliyaishi vibaya. Unaacha nini nyuma? Paulo aliambiwa wakati wako umefika, na sasa Kabidhi kazi. Akamchukua mwanaye Timotheo, mtoto wake wa kiroho, akamwambia kaa hapa, siku zote nimekufundisha, lakini leo nina maneno nyeti, mazuri, magumu, mazito ya kukueleza. Wakati wangu wa kuondoka umefika. Kwa nini alimwambia hivyo Timotheo? Kwa sababu alipokea taarifa ya kwamba wakati wake umefika.
Hallelujah.
Na ndiposa akamwambia Timotheo, wakati wa kumiminwa kwangu umefika, lakini pamoja na kwamba umefika, nataka kukuachia mambo matatu.
Hallelujah.
Wewe una mambo mangapi ya kuachia watoto wako? Una mambo mangapi ya kuachia ulimwengu huu? Mimi nina jambo moja la kukuachia hapa Isike. Nataka nikiondoka mahali hapa nikuachie Yesu niliyembeba. Nataka nikuachie ili nisiwe na chochote cha lawama mbele za Mungu. Hata nikiondoka mahali hapa, wakati wa kumiminwa kwangu ukifika, nitamwambia Bwana, Isike ulikonituma nilikanyaga.
Hallelujah.
Injili ulionituma niihubiri Isike niliitangaza.
Hallelujah.
Miti ya Isike ilisimama kama shahidi. Ardhi ya Isike ilisimama kama shahidi.
Hallelujah.
Upepo uliouachia ukavume Isike umesimama kama shahidi.
Hallelujah.
Na siku hiyo upepo utavuma na sauti hii unayoisikia utaisikia. Na siku hiyo utaiona miti iliyokuwa shahidi. Paulo akamwambia Timotheo, nina mambo matatu ya kukuachia.
Asante.
La kwanza, nimevipiga vita vizuri sana. Vita gani Paulo alivipiga? Amevipiga vita vya Injili. Hakuna mahali, hakuna kitu ambacho Paulo alitumwa, aliagizwa kukifanya akaacha kukifanya. Wewe mwanaisike, kuna agizo la wewe kuishi katika mapenzi ya Mungu. Je, mbona hufanyi? Unafahamu kuhusu amri 10 za Mungu. Unajua kwamba kuiba ni dhambi, mbona unaiba? Unajua uzinzi ni dhambi, mbona unazini? Unajua kutamani vitu vya mwenzako ni dhambi, mbona unamwonea kijicho jirani yako na mali ambazo Mungu amembariki? Unajua kufanya siku ya Mungu, kutokuifanya siku ya Mungu, kwa maana kutokuabudu ni dhambi. Kwa nini wewe unakaa nyumbani huendi kanisani? Hata saa hii unaisikia sauti hii mahali hapa, lakini umekaa nyumbani kwako kama ambaye wewe sio John, kama ambaye wewe sio Mary. Jina hilo ulilopewa, kwa nini umepewa? Kama ambaye wewe hukuumbwa na Mungu, unaisikia sauti hii. Biblia inaniambia unapoisikia sauti ya Bwana usiufanye moyo wako kuwa mgumu.
Hallelujah.
Hii ni sauti ya Bwana inayosema hapa, ishike. Isikie sauti hii, maana haitaishia hapa. Sauti hii hewa yake inakwenda mpaka katika mbingu ya tatu, itasikika siku ile ya hukumu.
Amen.
Paulo akamwambia Timotheo, vita nimevipiga, nimevipiga kweli kweli, nimevunjikiwa na merikebu huko na huko nilikoenda, watu wamenipiga, nimelala gerezani, nimenusurika vifo kwa sababu ya kupeleka injili. Vita na shetani nimevipiga,
Hallelujah.
nimevipiga.
Makofi kwa Yesu.
Na mimi nina sababu ya kusema mbele za Bwana, jamani, Isike nimekanyaga. Nakumbuka siku Bwana alinipeleka kule Kigoma mara ya kwanza, nikapika mpaka Kasulu. Miaka hiyo nimeenda Kasulu, hata umeme ulikuwa hamna, hakuna chochote, hakuna barabara, kulikuwa ni udongo mwekundu tu kama vishuguu, unaona, na mchwa wamejaa tele. Nilikanyaga mji ule kumpeleka Yesu, na tulipompeleka Yesu mji ule, Yesu akatamalaki. Yesu alipotamalaki, Kasulu kuna lami. Yesu alipotamalaki, Kasulu kumeendelea. Yesu alipotamalaki watu waliokoka. Yesu alipotamalaki mji ule, leo injili inahubiriwa na makanisa yamejaa tele mahali pale, makanisa yaliyo hai, uhai wa Kristo umejaa mahali pale.
Amen.
Na ndivyo itakavyokuwa na Isike pia. Sehemu ambazo hamkuona barabara ya lami, nawaambia mtaziona. Sehemu ambazo hamkuona maendeleo mtaziona.
Hallelujah.
Huu ni unabii kutoka kwa Bwana. Anasema na nyinyi wana wa Isike, ili iwe ni uthibitisho kwenu kwamba kuna siku Yesu alikanyaga mahali hapa.
Hallelujah.
Na siku hiyo ni wiki hii. Yuko mahali hapa. Unaelewa huelewi?
Amen.
Unasikia usikii? Unataka kusikia hutaki? Unataka kujua hutaki? Lakini Yesu amekanyaga.
Amen.
Na hakuna atakayeweza kumzuia, maana amekanyaga.
Amen.
Amekanyaga. Na Yesu akikanyaga mahali, meza ya shetani lazima ipinduliwe. Kwa hiyo ile mamlaka iliyokuwa imesimama mahali hapa, ile nguvu iliyokuwa imeshikilia mahali hapa inapinduliwa wiki hii. Nasema na wewe mwana Isike, mpaka inapofika siku ya Jumapili, meza ya shetani ya uchawi itakuwa imepinduliwa. Meza ya shetani ya uchawi, uganga, wizi, uzinzi, kila aina ya uharibifu aliyofanya mahali hapa zitapinduliwa zote,
Amen.
kwa sababu Yesu mtenda muujiza amekanyaga katika mji huu.
Amen. Amen. Hallelujah.
Robosa karamashanda, ribosa karamashanda.
Amen. Asante.
Vita alivipiga Paulo, na sisi tuko katika viwanja hivi kuvipiga vita vya imani.
Asante.
Hivi ni vita vya imani, maana ni timu mbili, team Jesus, timu Yesu na timu shetani. Yesu Kristo lazima ajichukulie mateka katika mji huu. Yesu Kristo lazima ajichukulie mateka katika mji huu. Na wewe mwana Isike ndiyo mateka ya Kristo Yesu. Maana Yesu amekuja kukuvua, amekuja na ndoano yake. Ndoano yake ni injili aliyoleta, ili wewe mwana Isike usipotee, uwe na uzima wa milele.
Amen. Hallelujah.
Paulo akasema vita nimevipiga.
Asante.
Anamwambia Timotheo, na wewe nimekukabidhi kijiti, kavipige vita vilivyo sawasawa. Na sisi tuko mahali hapa wiki hii, tuko kwa ajili ya kuitafuta mbegu ambaye tutaipokezea kijiti ikachape injili, vijiji vyote vya maeneo mahali hapa vikamsikie Yesu Mnazareti anayeokoa, mtenda miujiza, mtenda maajabu, aliyekanyaga mahali hapa. Watu wakasikie katika vijiji jirani, watu wakasikie mpaka ng'ambo ya vijiji jirani, watu wakasikie mpaka katika miji inayofuata, watu wakasikie mpaka mikoa inayofuata, wakitoka watu hapa na kwenda kuhubiri injili.
Amen. Amen.
Yesu alipokuja aliandaa wanafunzi 12 tu. Wanafunzi 12 ndio walipindua miji, na injili leo imefika Isike. Na hapa Isike itaandaliwa mbegu tu. Wewe ndiyo mbegu, wewe ndiyo mbegu. Na leo hii injili unayoisikia, wacha ikapenya katika kibao cha moyo wako. Ninatuma malaika sasa akapenya katika kibao cha moyo wako, na ndoano hiyo ikaukamate moyo wako, ukasikie neno hili, ukalipokee neno hili, likafanyike kuwa ushawishi ndani ya moyo wako, likaguse moyo wako, na Roho Mtakatifu akafanye kazi ndani ya moyo wako, na ukatambue kwamba wewe ni mwenye dhambi na unastahili kutubu, ili uwe mmoja wa kuitangaza injili, ukavipige vita vizuri, hata siku hiyo itakapofika, utakapoondoka hapa duniani, ukaondoke katika ushindi. Usikimbie barabarani kwa kukimbia kifo, bali useme Bwana Yesu, asante, wakati wangu umefika, wakati wangu wa kumimina umefika, sasa umekuja kunichukua, ninakushukuru, maana sasa nakuja kupumzika baada ya dhiki ya hapa ulimwenguni. Duniani kuna dhiki, lakini Yesu amesema tujipe moyo, maana yeye ameushinda ulimwengu, na ameushinda ulimwengu, ndio maana anakwenda kutupumzisha katika maisha ya umilele. Jambo la pili, Paulo akamwachia Timotheo, akamwambia, alo Timotheo, nilikabidhiwa imani mara moja na nimeilinda imani ya Kristo Yesu. Sijachanganya injili ya Yesu, sijachanganya injili ya Yesu.
Nimemhubiri Kristo Yesu kama alivyo. Sijamwacha Kristo nikahubiri habari za maji. Sijamwacha Kristo nikahubiri habari za sabuni. Sijamwacha Kristo nikahubiri habari za fagio. Sijamwacha Kristo nikahubiri habari zingine. Bali nilisimama na Kristo kwa sababu Kristo alinifundisha ya kwamba jina lake ndio jina pekee linalookoa, linaloponya, linalokomboa. Na ndio jina la Kristo tumelileta hapa Isike. Yesu Kristo mtenda miujiza yuko mahali hapa, anaokoa, anaponya. Na wewe atakuponya, atakukomboa, atakuokoa, akuponye, akukomboe, akuinue, ukafanyike kuwa mwana katika ufalme wake. Haleluya.
Amen.
Imani Paulo akailinda.
Hallelujah.
Akasema imani mimi nimeilinda.
Asante Yesu.
Wamekuja hawa wengine wakasema mimi ni miungu, mimi ni Mungu. Nikawaambia mimi si Mungu, mimi ni mjoli wa Mungu.
Amen.
Wakataka kumbambikiza wampandishe cheo, kama jinsi ambavyo tunavyopenda wanadamu kujichukulia utukufu. Nasema na wewe mwana Isike, Yesu Kristo ndiye Bwana wa mabwana. Yesu Kristo ndiyo Mwokozi wa ulimwengu. Yesu Kristo ndiyo Bwana wa yote katika yote. Ni kwa jina lake mapepo wanatoroka. Ni kwa jina la Yesu nguvu za ibilisi zinaharibiwa. Ni kwa jina la Yesu mapepo yanatawanyika. Ni kwa jina la Yesu shetani anaharibiwa. Ni kwa jina la Yesu Kristo Yesu anajichukulia mateka. Ni kwa jina la Yesu ufalme wa Mungu unapata mateka yake.
Hallelujah.
Paulo akailinda imani, akaitunza, akaihifadhi mpaka siku anatakiwa kuondoka. Anakabidhi ile amana kwa Timotheo akimwambia, nimeilinda imani ya Yesu Kristo na wewe ilinde. Hiyo ndio imani tumekuletea hapa Isike.
Amen.
Hiyo ndio imani tumeleta mahali hapa, ambapo kwa jina la Yesu Kristo mtenda miujiza wewe ukaokolewe, wewe ukailinde imani hii, wewe ukasimame, wewe ukamuone Kristo Yesu katika nyumba yako, na sio kwa irizi, sio kwa uchawi, sio kwa irizi, sio, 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 bali ni kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yesu Kristo yuko kwenye viwanja hivi leo, anakusubiri wewe ufanye moyo wako kuwa tayari kwa ajili yake.
Hallelujah.
Yeye yuko tayari kwa ajili yako. Alikuwa tayari kwa ajili yako miaka 2000 na iliyopita, alipo mwaga damu yake pale msalabani, alipokufa pale msalabani miaka 2000 na iliyopita, alikuwa tayari kwa ajili yako. Anataka na wewe uwe tayari kwa ajili yake, na wakati si mwingine ni sasa. Jambo la tatu ambalo Paulo alimwachia Timotheo, alimwachia jambo hili. Alimwambia, sikiliza, nimekuonyesha njia ndiyo hii, na mimi nimepita kwenye mwendo huo, nimepita hapo, hakikisha hauiachi njia. Unaweza ukasikia habari tofauti leo, ukaambiwa kwamba, unaweza ukasikia injili tofauti leo, ukaambiwa kwamba unaweza ukaishi hivi na hivi, lakini haina shida. Mungu anaangalia roho, haangalii mwili. Niko mahali hapa kusema na wewe, mwili uliobeba ni hekalu la Mungu. Mwili uliobeba Mungu anauhesabu. Mungu anataka mwili huo uutunze, na huo ndio mwendo wako, jinsi ya kuishi kwako hapa duniani. Huo ndio mwendo wako, na mwendo huo ndio unaotakiwa ukufikishe. Maisha yako ya kila siku unayoishi ndio yanatakiwa yawe dira ya kukufikisha mbele za Yesu. Kwa hiyo Paulo akamwambia Timotheo, mimi jamani, umeniona mwenendo wangu, umeona tabia zangu. Wakati fulani Paulo akasema, mtu asinitaabishe jamani, mimi nimebeba chapa ya Kristo. Sitaki mtu anisumbue sumbue, msiniletee vitu vya kuniletea, nimebeba, nina chapa ya Kristo. Alikuwa anamaanisha msiniletee mambo mengine ambayo siyajui, msinionyeshe njia nyingine, ninaijua njia moja tu ambaye ni Yesu Kristo, na ndiyo njia ninayoipita. Wakati fulani akasema tena, aha, Mimi kuishi kwangu ni kwa ajili ya Kristo, ni Kristo, na kufa kwangu ni faida. Huyo ni mtu ambaye alikuwa anajua anakwenda wapi. Hakuogopa kifo, hakuogopa kifo, hakuogopa kifo. Akasema ili mradi naendelea kuishi, kila dakika, kila nukta nitaishi kwa ajili ya Yesu.
Hallelujah.
Na akaichapa injili kila itwapo leo.
Amen.
Ndio akamwambia Timotheo, sikiliza, mwendo mimi nimeumaliza. Maana kama ni injili nimeichapa, wewe ni shahidi, ulifuatana na mimi. Maeneo mengine nilikuwa hata siendi na wewe, lakini ulizipata habari zangu. Lakini sehemu zingine nimeenda na wewe, umejifunza mengi kutoka kwangu. Mwendo ni huo huo, usibadilishe. Njia ni hiyo hiyo, usibadilishe. Mwendo ni huo, usije ukapunguza mwendo njiani. Maana njiani wako watu wanaosimama njiani wakikuzuia ili usije ukafika mahali ambapo nakusudiwa kufika. Akamwambia Timotheo, mimi mwendo nimeumaliza, nataka na wewe umalize mwendo, maana umetembea na mimi katika njia hiyo. Na wewe nasema na wewe mwana Isike, tumekuja mahali hapa kumleta Kristo Yesu aliye hai. Nataka ukampokee huyo Kristo. Fanya maamuzi leo ili umpokee Kristo huyo tuliomleta mahali hapa, kwamba ni Kristo Yesu ambaye ukishika njia zake una nafasi ya kuingia katika ufalme ule. Maana alisema kama nilivyosema mwanzo katika ile Yohana sura ya 14 mstari wa 6, akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, na hakuna anayeweza kuingia katika lango lile bila mimi. Sasa wewe ambaye unafikiri kwamba mafuta yanaweza kukuingiza kwenye lango lile, nasema na wewe leo kwamba mafuta hayakuingizi kwenye lango lile. Mafuta yatakusaidia kuishi hapa duniani, lakini lango lile unamhitaji Yesu wa Nazareth, Yesu wa kweli. Yesu ayabadilishe maisha yako ili utembee katika mwendo na njia yake. Wewe unayedhania ya kwamba utakuwa kila siku unatafuta tu msaada, unatakiwa usimame na Kristo Yesu. Paulo akamsimamisha Timotheo, akamwambia, Bwana wewe sikiliza, simama uwe imara. Sikiliza, mtu asiudharau ujana wako. Kwa nini alimwambia mtu asiudharau ujana wake? Kwa sababu alimwekea uzatiti katika Kristo. Akasema pamoja na kwamba wewe ni kijana, ni mdogo, lakini kilichoko ndani yako ni kikuu kuliko hao unaowaona huko nje. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake Kristo Yesu mwana mtenda miujiza anaishi ndani yako. Kwa hiyo usimruhusu mtu akakudharau. Na mimi nasema na wewe mwana wa Isike unayeishi mahali hapa, kama ni watu walikudharau wakakuona kwamba ufai, na kueleza mahali utakapoheshimiwa ni ndani ya Kristo Yesu. Utabeba heshima ya kiungu. Kwa nini utabeba heshima ya kiungu? Kwa sababu Biblia yangu ninayosoma inasema hivi katika Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Hao ni wakina nani Bwana? Ni wale waliaminio jina lake. Na wewe ambaye leo hii utafanya maamuzi ya kumwamini Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapewa nafasi ya kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo Bwana atakuheshimisha hapa duniani. Bwana atakuheshimisha katika ufalme wake. Bwana atakuheshimisha hata kuzimu. Hao wachawi unaowaogopa hautawaogopa tena. Hao waganga unaowaogopa hautawaogopa tena. Maana Bwana atakuvisha, atakuvika taji ya utukufu, atakuvika kilemba cha utukufu, ambacho katika kilemba cha utukufu kwenye paji la uso wako kutakuwa kumeandikwa jina lisiloonekana kwa macho ya kibinadamu, ila kwa macho ya rohoni, ambapo wanaotembea katika ulimwengu wa roho, hao ambao ni wachawi wanaokujia katika ulimwengu wa rohoni, wanakukata nywele zako usiku ukiwa umelala, wanachukua vitu vyako usiku ukiwa umelala, wanakuroga usiku ukiwa umelala, wataiona hiyo chapa kwenye paji la uso wako, na watakapoiona chapa hiyo watajua kwamba mwenye mji ameingia mahali hapa. Bwana wa mabwana Yesu Kristo, mtenda miujiza, Mungu mwenye nguvu, ameichukulia mateka yake. Sikiliza nikueleze mwana Isike, shetani hana mtu, wala shetani hajaumba mtu.
Hallelujah.
Mungu alikuumba kwa sura na kwa mfano wake. Shetani ni mwizi, mharibifu, mwovu, muuaji.
Sawasawa na Yohana sura ile ya 10 mstari wa 10. Biblia inasema kwamba yeye ni mwizi, ni muuaji na ni mharibifu. Alikuiba, akaiba maisha yako, na anakuiba na hatima yako, anaiba na umilele wako, anataka kupeleka kuzimu, anataka kupeleka Jehanamu. Nina taarifa na wewe mwanaisike, ule moto wa Jehanamu haujatengenezwa kwa ajili yako, ulitengenezwa kwa ajili yake. Usikubali akakukokota kwa tamaa zake za hapa duniani, akupeleke mahali ambapo sio kwako. Yesu Kristo ameenda kukuandalia makao, makao ambapo mahali alipo na wewe utakuwepo. Kwa hiyo fanya maamuzi leo. Usikimbie kama yule alikimbia akamalizia safari yake kwenye kochi akiwa anamtazama mke wake mzuri, lakini hakuweza kumwambia bye bye. Bye bye my darling. Hakuweza kumwambia kwa heri mpenzi wangu. Alimtazama kwa jicho lake huku akiwa anaishia akienda.
Hallelujah.
Lakini nataka umpe Yesu maisha yako, akupe nafasi ya kuaga, akupe nafasi ya kuishi na familia yako, akupe nafasi ya kuishi maisha ya furaha hapa duniani, akupe nafasi ya kuishi maisha ya amani hapa duniani, ili katika kuishi kwako hapa duniani uweze kuishi maisha ya umilele ukiwa na Kristo. Nafasi hii ni yako. Kabla sijashuka hapa kwenye jukwaa, nasema na wewe unayenisikiliza, nataka utoe nafasi yako leo, moyo wako utoe kwa Yesu. Mimi nitaomba na wewe kokote uliko unakosikia sauti hii, nataka niombe na wewe. Nataka nikupe Kristo, nataka nimkabidhi Kristo kwako.
Hallelujah.
Yesu yuko mahali hapa, na uzuri wa Yesu anafika hata huko ulikojificha. Ukiwa tayari anakuja tu, wala hata usiogope. Kwa hiyo mimi nitaomba.
Hallelujah.
Biblia inasema ye hulituma neno lake na likatuponya, na hulituma pia likatuokoa.
Hallelujah.
Kwa hiyo mahali popote ulipo, nataka niombe na wewe.
Asante.
Nataka niombe na wewe. Wewe ulioko mahali hapa, nataka niombe na wewe. Na wewe ulioko nyumbani kwako, nataka niombe na wewe. Wewe ulioko barabarani, nataka niombe na wewe. Wewe ulioko kwenye shughuli zako, nataka niombe na wewe. Nimemleta Yesu mahali hapa, nataka nikuache naye. Jioni ya leo nisiondoke naye peke yangu hapa, bali nataka nikugaie uweze kuona uzuri wake. Uanze kuexperience kuona uzuri wake kuanzia jioni ya leo. Basi ningeomba ukamheshimu Yesu mahali ulipo, ili uweze kufunga macho yako tuweze kuomba nikikukabidhi kwa Yesu. Nitaomba sala ya pamoja kwanza, alafu nitaomba sala ambayo itakusogeza na kukabidhi maisha yako kwa Yesu. Tusimame.
Hallelujah. Asante Yesu.
Mtakatifu unayeishi na kudumu milele, wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Heshima na adhamu zikurudie wewe mtakatifu, uliyetuleta mahali hapa katika mji huu wa Isike, katika viwanja hivi vya mahali hapa Kanaani.
Yesu Kristo.
Umetupa mahali hapa kwamba ni Kanaani, na sisi tumesimama katika jukwaa lako mahali hapa Kanaani. Tunaomba neema yako sasa, ile iokoayo ukapate kuiachilia sasa, ikapenye katika maisha ya watoto wako. Tazama mioyo yao ilivyo tayari kwa ajili yako. Ninaomba Bwana ukaachilie sasa neema yako ile inayookoa ikapenye katika mioyo na kuwaokoa watu wako. Tazama watu wako wamekamatwa na adui shetani, wamekaa katika vifungo, wameishi katika udanganyifu, wamedanganywa kwamba irizi inamponya mtu, wamefunga irizi kwenye viuno vyao, wamefunga irizi kwenye mikono yao. Hiyo ni miungu. Lakini leo wewe Mungu Yesu Kristo mtenda miujiza, leo ukashuke katika maisha yao, ukashuke katika nyumba zao, na ukajithibitishe na kujidhihirisha katika maisha yao. Jioni ya leo Bwana Yesu, ninaomba ule uweza wako wenye nguvu ambao unaotenda muujiza na ukatende mahali hapa. Bwana Yesu, niko mbele zako ninapoanza sasa kuachilia ule uweza wako kwa ajili ya watoto wako wanapokupokea. Bwana, fungua mikono yako tayari kuwapokea, ili jioni ya leo wakahame katika utawala waliokuwa nao na wakaingia katika utawala wako Kristo, wakawe wana katika ufalme wako.
Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Naomba na wewe sasa ambaye uko tayari kumpa Yesu maisha yako, nyoosha mkono wako juu hapo popote mahali ambapo ulipo. Nitaomba na wewe, na wewe ufuate maneno haya sasa. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba neema yako iokoayo watu wako ikanifikirie mimi leo na ikaniokoe mimi ambaye Bwana nilipotea kwenye dhambi, lakini leo Bwana umekuja mpaka kwenye mji wangu kunitafuta niliyepotea.
Mimi ambaye Bwana nilipotea kwenye dhambi, lakini leo Bwana nimekuja kwenye mji wangu kunitafuta niliyepotea.
Niko tayari kuja kwako, niko tayari kukabidhi maisha yangu kwako Kristo.
Niko tayari kuja kwako, ili kukabidhi maisha yangu kwako Kristo.
Nami Bwana ninaomba dhambi zangu zote usizikumbuke, bali kumbuka rehema zako na neema yako uliyoiachilia kwa ajili ya wokovu, ukaniokoe.
Nami Bwana nami dhambi zangu zote usizikumbuke, bali kumbuka na neema yako uliyoiachilia kwa ajili ya kuniokoa.
Bwana Yesu, ninakusihi, achilia Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nami, anifundishe, aniongoze, anisaidie, anishauri na akanifariji.
Bwana Yesu, ninakusihi achilia Roho wako Mtakatifu awe pamoja nami, anifundishe, aniongoze, anisaidie, anishauri na akanifariji.
Niko mbele zako Bwana Yesu, nakabidhi maisha yangu mikononi mwako.
Niko mbele zako Yesu, nakabidhi.
Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya watoto wako ambaye Bwana wamekabidhi maisha yao mikononi mwako. Leo ikiwa ni siku nyingine tena unajitwalia mateka katika mji huu. Ninajua kwamba Bwana hizi ni mbegu ambazo unakwenda kuzipanda ili zikaote na kuzaa makundi maelfu na maelfu na maelfu, ambaye katika wao unakwenda kujipatia hazina katika mji huu, na injili yako itakwenda kutembea na maisha yao yatakwenda kubadilika, na maisha yao Baba yatakwenda kukuishia wewe, na hatimaye hata siku ile ya mwisho ufalme wako uliouahidia katika maisha yetu tukaweze kuuingia. Na waweka wakfu mikononi mwako. Roho Mtakatifu, ninawakabidhi chini ya mkono wako, chini ya uweza wako, chini ya nguvu zako, chini ya mamlaka yako na chini ya mbawa zako. Bwana, naomba ukawatendee maisha yao kuanzia leo yakasimame kwako, na ni kwa utukufu wako Baba. Na waweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari, ukaendelee kuwakuza chini ya mkono wako ulio hodari, ukawatunze na kuwalea. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen.
Amen.
Haleluya, utukufu kwa Yesu.
Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya. Amen.
Amen. Amen.
Amen. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mama huyu, namweka wakfu mikononi mwako. Naomba neema yako endelee kuwa pamoja naye kwa jinsi ambavyo umempa neema ya kuweza kufika. Naomba ukamtunze na kumhifadhi katika mbawa zako, katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen. Mungu akubariki. Habari za nyumbani? Amina. Nasema habari za nyumbani.
Amina, barikiwe sana.
Kuhama kutoka analog mpaka mfumo mpya wa digital. Masikio yangu yamechoka kusikia juu ya mtikisiko.